Ingawa mimi nimeikrash ile, sasa nisingeikrash si ingekuwaje? Lakini nimeona ile wamemweka Sifa na mimi kwamba Chadema waandamana kumwomba Mbarikiwa na Sifa wagombee. Ingawa mimi nimeikrash, lakini kule mbele Mbarikiwa gombea, Mbarikiwa gombea, Sifa agombee, Sifa. Mwingine kaandika kama basi hata basi agombee Sifa basi. Mbarikiwa gombea. Mwache Sifa agombee. Hata kama wewe sasa hutaki, mwache Sifa basi agombee hata udiwani wapo. For sure mimi nikimbackup Sifa kugombea hapa napita. Asipopita atasumbua sana. Yaani huyo atakayesimama atahangaishwa sana. Lakini kiukweli siamini kupoteza mtu ili tutimize nia ya. Lakini tu niseme nakoma Sifa, naenda huko sio anakoita Chadema, nenda omba ugombee udiwani hapa. Aisha wanaweza kuhangaika sana sana. Baba na sumu haionjwi. Sumu haionjwi. Na bado mimi nina swali ambalo linahitaji majibu. Kwa nimeconcentrate kwenye mtihani niliopo. Mungu anipe majibu. Yesu asifiwe. Kama sivyo, sitarajii kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu Chadema sio wataingia kwenye, watakuwa na wabunge na madiwani. Sitarajii. Sitarajii. Tutaweka ulaji, kuna watu wengine watakuwa wanakulapo pamoja na sisi. Nawahakikishia kwa mara nyingine, kama Mungu hatatuokoa mwenyewe, kuanzia 2025 mpaka 2030 tutakuwa na wakati mbaya zaidi mwanadamu kuishi. Haijawahi tokea. Weka haya yawe akiba, muje muyakute haya. Mungu atuache asiingilie kati kwa namna yoyote hapa katikati. Tuvuke 2025, upite uchaguzi, yapite haya yaliyopangwa, yapite haya yaliyopangwa kuanzia 2026 mpaka 2030. Tanzania itapita kwenye wakati mbaya zaidi nchi haijawahi kushuhudia na dunia pengine haijawahi kushuhudia. Bila kujalisha wataingiamo wa Chadema wangapi. Sasa vyovyote mambo yatakavyokuwa, wa Chadema wataingia. Wataingia hao upinzani wataingia. Mimi wito wangu ni huu: njooni tuhojiane, njooni tuzungumze, kwa nini nchi na dunia, nchi, kwa nini wanadamu tuishi hivi? Kwa nini tuishi hivi? Kwa nini tusitafute njia nyingine bora zaidi